Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi. Ni kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu kumaliza simulizi ya Kufa Tu Hakuna Namna, ikiwa ni season ya kwanza iliyopita. Basi tumepata wasaa mwingine na nguvu ya kuweza kurekodi season 2 ikiwa imeendelezwa na nguli wa uandishi ambaye si mwingine ni Zuberi Musa Maruma. Tuendelee tulipokuwa tumeishia. Moyo ulizidi kumwenda mbio, kizunguzungu kikali kikamjia sambamba na giza haraka haraka sana. Katarina akachuchumaa, kwani alijua laiti kama angeendelea kusimama uwezekano wa kudondoka ulikuwa mkubwa sana. Alichuchumaa pale chini kwa dakika kadhaa mpaka kizunguzungu kile kilipotoweka. Akajinyanyua akiwa kashapata wazo jipya. Akaondoka eneo lile mpaka maduka ya nguo, akanunua hijabu na nikabu, akavivaa pale pale. Akachukua na gloves pia akazivaa mkononi mwake. Akachukua bodaboda mpaka nyumbani kwake ambapo alimwambia bodaboda amsubiri. Akabonyeza kengele, msichana wa kazi akaja spidi kumfungulia. Nikusaidie nini dada? Ni mimi, embu nipishe nipite. Baada ya mfanyakazi yule kusikia ni sauti ya bosi wake, akampisha njia huku kichwani kwake akiwa na rundo la maswali. Alijiuliza, lazima bosi wake atakuwa kaamua kumsaliti mumewe. Kwa nini avae vile kuficha sura yake? Hakuwa na shaka ni ili pindi atakapoingia gesti asigundulike. Msichana yule akang'amua na kupata majibu aliyojijibu maswali yake yeye mwenye binafsi. Moyoni mwake mwanadada yule akazidi isikitikia familia ile. Katarina aliingia chumbani kwake, akafungua kabati lake la nguo, akatoa kabegi chake kadogo cha kwapani. Ndani akatia kisu na kitambaa, akatoka zake. Akaenda mpaka ilipo bodaboda ile na kupanda. Akamwelekeza eneo alilotaka ampeleke dereva. Dereva bodaboda akaiwesha pikipiki hao mpaka kazini. Kwa bahati nzuri gari ya Zidu bado ilikuwepo. Katarina akashuka akamlipa mida ya saa 7. Mida ya saa 7 kasoro unifate hapa. Sawa mdogo, hamna shida. Bodaboda yule akaondoka. Katarina akaenda kuketi ndani ya mgahawa, akaagiza chai akawa akinywa huku macho yake yakiwa dirishani. Muda ukasonga, dakika zikazidi kukimbia, masaa yakakatika. Hatimaye bodaboda yule akawasili, na kama tu Mungu alikuwa upande wake. Baada ya bodaboda yule kuwasili, muda huo huo Zidu na Salome ndo walikuwa wanatoka ofisini, wakaingia ndani ya gari yao. Katarina akachepuka kuifata ile pikipiki akapanda. Yapaswa kwa siri sana uifuatilie hii gari mpaka mwisho wa safari yake. Hakikisha hawagundui juu ya kufuatiliwa kwao. Barabara kuu, acha hata gari mbili ziwe mbele. Sawa mdogo, hakuna shida. Dereva bodaboda yule akatia pikipiki yake mafuta, akaanza kuifuatilia ile gari akiiachia umbali kidogo kabisa. Nyumba aliyokuwa akiishi Salome haikuwa mbali na pale kazini. Walipofika wakasimamisha gari, wakapiga honi. Katarina pale pale akatoa hela na kumlipa yule boda boda akimwomba amwache pale pale. Akashuka akawa sasa akiifuata ile nyumba ya Zidu, ila kabla hajafika akakumbuka kitu. Umakini kwake Madam Katarina ulipotea. Lengo lilikuwa amuue Salome, ila je, angemuuaje na Zidu yupo ndani? Pili, kama angemuulia pale ndani ingekuwa na uwezekano mkubwa wa yeye kugundulika na kukamatwa kirahisi, hasa kwa ushahidi wa dereva bodaboda, kwani alipajua alipoishi na yeye mwenyewe ndo kampeleka. Ikabidi asitishe swala la kuua. Kwanza na dereva bodaboda kumpoteza ili akija kuua kusiwe na ushahidi wowote. Jamani, Katarina ni katili kweli kweli, ni mafia huyu dada huyu. Basi pale pale akatoa simu yake ndani ya begi lake na kumpigia. Ndani ya dakika 5 aliwasili akipakia. Safari hii Katarina alikuwa akimkumbatia dereva, akazidisha madoido. Safari yao ikaishia katika gesti za Uswahilini. Baada ya maswali kadhaa, habari zikasikika kukutwa kwa mwili wa mtu katika chumba cha gesti akiwa akachomwa kisu na kutobolewa macho. Huyu hakuwa mwingine zaidi ya yule dereva bodaboda. Basi huku muuaji hakutambulika kabisa. Katarina alirejea nyumbani akaendelea na maisha yake. Kila siku alikuwa akifuatilia, akitafuta njia ya kumwondosha Salome pasina kuipata nafasi hiyo, kwani kila mahali walikuwa pamoja, nyumbani wakitoka pamoja, wakirejea pamoja. Zidu hakumwachia nafasi Salome ya kuwa peke yake, na Salome vile vile hakumwachia nafasi Zidu ya kuwa peke yake. Waligandana, waligandana kama kumbikumbi. Nitamuua, nitamuua hata wakiwa pamoja. Katarina aliwaza saa 3 hiyo wakati akiwa ndani ya gari lake nje ya nyumba aloishi Salome. Leo aliamua itakavyokuwa na iwe. Mkononi mwake alikuwa na silaha akiwasubiria kwa hamu watoke. Na kweli geti likafunguliwa na gari ya Zidu ikatoka. Katarina alikuwa upande wa kushoto, hivyo aliweza kumwona vizuri Salome. Akaunyoosha mkono wake wenye silaha. Muda ule ule milio ya risasi ikasikika kutoka katika bastola aliyoishika Katarina. Salome, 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 uliambiwa wewe mama, achana na mume wa mtu, hukutaka kusikia. Hapa kuna funzo ndugu wasikilizaji wa channel ya Ulimbo wa Simulizi, si kwa wanaume wala si kwa wadada. Achaneni na wenza wa watu, hamjui wametoka wapi, hamjui wamepitia vitu vingapi mpaka kufikia hapo unapowaona. Kwa wewe unajikuta unajua madoido sana mpaka kuingilia mahusiano ya watu. Ona sasa kilichomkuta bidada Salome, kapigwa risasi na Bi Katarina mke wa Zidu K. Basi tuachane na huko. Ilikuwa ni upande wa pili ambapo viongozi mbalimbali wa vyama pamoja na watu mbalimbali walifurika uwanjani kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pia kwa upande wa waandishi wa habari walikuwa wengi, tena wote wakiwa na maski usoni kama afanyavyo ZK. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. ZK katika makundi mbalimbali ya WhatsApp alipeleka ombi lake kama kuisurprise serikali wavae kama yeye. Wazee, huyu ZK huyu ni hatari sana huyu. Basi waandishi wakamuunga mkono na ndivyo ilivyokuwa. Kitendo kile kikazidi kumchanganya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ulinzi ulikuwa wa kutosha, maaskari wakawa wakiwazuia waandishi kwa kutaka kuwapiga na kuwakamata, ila JJ akawazuia, kwani alijua angeruhusu hali ile ni kutafuta chokochoko na waandishi, na kitendo hiko kingemshusha yeye na chama chake kisiasa. Waacheni, waacheni wanihoji maswali, nitajibu ya wachache yanayojibika.
Hii ni nchi ya amani. Polisi waachieni hao. Waandishi walokamatwa wakaachia. Wakamsogelea Mheshimiwa Waziri na kuanza kumhoji. Mheshimiwa Waziri, unasemaje kuhusu tukio la kufa kwa kijana na wewe kuhisiwa ndiye msababishaji? Unaongeleaje kuhusu hili swala mheshimiwa? ZM akapata bahati ya kuwa muulizaji wa kwanza. Ili asitiliwe shaka, alitumia sauti yake ya kike. Watu walikuwa wakijua ZK ni wa kiume, hata waandishi wake wenzake. Swali lile lilikuwa ni gumu kwa mheshimiwa waziri, likaanza kumtoa jasho. Akapatwa na kigugumizi cha ghafla. Ni swala hili sitoliongelea kwa leo, wacha nikapumzike, hali yangu bado haijawa vizuri. Nitatafuta siku, nitaitisha kikao cha waandishi, nitaongelea kila kitu. Mheshimiwa Waziri, na vipi kuhusu zile picha ukiwa na Miss Mage, unaongeleaje swala hilo? ZK akampachika swali jingine. Waziri hakujibu kitu, akaelekea mahali ulipo msafara wake, walinzi wakimweka katikati, akaingia ndani ya gari. Msafara ukaondoka kutoka maeneo ya uwanja ule. Oh, ZK, shit. Sikutegemea kama uloahidi lingetimia. Ni zawadi ya I say. Ni zaidi ya nilivyokuwa nikikufikiria. Hakika una IQ kubwa sana ZK. Mheshimiwa Rais aliwaza akiwa Ikulu wakati akitazama kwenye runinga ZK alipokuwa akimchapa maswali waziri. Hakujua binti yule alitumia njia gani kuwashawishi waandishi wote kuvaa kama yeye. Hakujua juu ya umoja wao huko WhatsApp. Wahenga waliponena mapenzi yanaua, wala hawakukosea, hasa ukitawaliwa na uvivu. Jambo hili linadhihirisha kuwa Katarina baada ya kumpa onyo Salome, mwanamke anayetembea na mume wake, aachane na mume wake, ndo kama alimwambia hazidi kumteka pasina kujua kwamba mwenye mume anaendelea kumchunguza na leo anamtandika risasi ndani ya gari. Je, unahisi ni nini kiliendelea? Sasa tunarudi upande wa Zidu K. Wakati Zidu alipokuwa akilitoa gari lake nje, alishtuka kuikuta gari ya Katarina kwa nje ikiwa inawasubiri. Wakati akiwa katika mshangao ule, akashuhudia Katarina akiunyoosha mkono wenye silaha. Haraka sana akapiga breki sambamba na kuinama akimwinamisha kichwa Salome. Milio kadhaa ya risasi ikasikika. Salome akaachia yowe baada ya risasi moja kumtwanga maeneo ya begani. Katarina akarudisha gari nyuma, akaligeuza na kutoweka maeneo yale. Oh shit. Hii imenikera hata mimi msimuliaji. Nilitaka huyu binti apigwe risasi chuma ya kichwa kabisa afe. Anatembea tembea na waume za watu bana, mali za watu. Walitakiwa wamkili huyu. Basi bana. Zidu wala hakuhangaika kumfuatilia, ndo kwanza akalitia gari mafuta kuelekea kituo cha polisi. Akaenda kutoa maelezo kuwa walivamiwa na mtu ambaye aliwashambulia kwa risasi. Kituoni pale alikuwepo Inspekta au Afande Nurdin. Hey Koplo, chukua maelezo huyo Zidu umkatie PF3 mpenzi wake akatibiwe. Koplo Zena, askari aliyokuwa akifanya kazi kwa ukaribu na Inspekta Nurdini, akachukua maelezo kwa Zidu kama alivyohitajika. Zidu hakuthubutu kumtaja mke wake kwamba ndiye aliyefanya tukio lile. Wakaelekea hospitalini ambapo zoezi la kutolewa risasi liliendelea.
Wakati Salome akiendelea kutibiwa, muda wa kuona wagonjwa ulipopita, Zidu akatakiwa kutoka, akaingia ndani ya gari lake lililoharibiwa vibaya kioo cha upande wa siti ya pembeni ya dereva. Safari hii Zidu akaelekea moja kwa moja nyumbani kwake, usoni akiwa kavimba kwa hasira. Katarina hata hakuwa na wasiwasi, ndo kwanza moyo wake ulijaa furaha sana. Oh, wazee niwaambie kitu, Katarina mimi akifurahi na mimi nafurahi kinoma. Ni baada ya kumshambulia mwanamke alomkosesha amani. Akiwa jikoni anaosha vyombo, wakati huo msichana wao wa kazi Susan akiwa anapika, ghafla mlio wa honi nje ukasikika. Wote wawili wakainuka, kitendo kile kikawafanya wacheke. Haya, nenda wewe kumfungulia baba yako, mimi niendelee kusonga huo ugali na kukarangiza. Susan akacheka na kutoka kwenda kufungua. Katarina akanawa mikono yake vizuri, akaipangusa kisha akayasogelea majiko. Akaonja chumvi kwenye mboga, ulikuwa ni mchuzi wa nyama. Akatabasamu, akawa akiukoroga uji wa ugali, ulikuwa tayari umechemka. Akachipuka kuelekea kabatini, akatoa unga tayari kwa kuusonga. Huku nyuma Susan alifungua geti, Zidu akaingiza gari. Alikuwa kanuna hata salamu yake hakuitikia. Mama yako yuko wapi? Yupo jikoni, Susan akajibu huku akitetemeka. Miaka 3 sasa alikuwa akifanya kazi pale toka kina Zidu wajitegemee kutoka katika familia ya Isaac, lakini hakuwahi kumwona Zidu akiwa katika hali ile. Zidu akaelekea mpaka jikoni, jazba zikiwa zimempanda kwa jinsi alivyokuwa akipiga hatua. Katarina kule jikoni machali akamcheza, akajua Zidu yu aje kishari. Akafunika ule uji na kusitisha kusonga ugali ili ajipange. So unajua bana Katarina kwa mawashi, anapiga washi mdundiko za ukweli sana. Ananipigia Izageli, ananipigia Yoko, ananipigia I say, huyu binti ni shida. Basi bana, akawa amejipanga kwa mapambano kwamba litakalotokea na litokee. Katarina alikuwa ni mwanamke jasiri asiyependa kuonewa, asiyependa kupigwa labda au tewe. Katika kupigana muda mwingi alipenda kuvaa suruali, vikaptura au nguo yoyote inayoweza kumpa uhuru wa kurusha mguu wake teke. Zidu akaingia. Wewe mwanamke, wanitafuta nini hasa sasa? Leo utanitambua mpumbavu wewe. Zidu aliongea akimsogelea huku kapanua mkono wake amchape kibao. Ila si unajua mama la masharati Katarina, akaudaka na kuushusha chini kwa nguvu. Hayo ni malipo ya usaliti. Nilimkanya hakutaka kunisikia, na huo ndio mshahara wake anaostahili. Akahadithie kuzimu. Nikwambie tu, kila mwanamke utakayeamua kuwa naye kimapenzi sitomuacha. Nitamuua kwa mkono wangu. Nadhani umenisahau Zidu. Kutokuwa jeshini kwa muda mrefu hii haina maana sipo fiti. Silaha ninayo, uwezo wa kupata risasi pia ninao, mbinu za mapigano pia ninazo. Hivyo wewe ndio utakayesababisha niue. Nitaua kwa ajili yako Zidu. Katarina aliongea kwa hisia. Zidu hakukubali, naye akamjibu, lakini kabla haujaua, mimi nitakutanguliza ili ukawatengenezee njia. Hili ukiwaua uwe tayari unajua wanaelekea wapi. Ghafla Zidu akapeleka mkono wake mfukoni. Ile anauchomoa na kunyoosha, tayari Katarina ashaupiga teke. Ah, ili limama linanipigia. Halo. Likaupiga teke, risasi ikapaa, ikatua pembeni kidogo ya Susan. Mwanaume kamili tena komando ya kupasa upambane kwa kutumia mikono na miguu, si bastola. Mpuuzi mkubwa wewe. Okota hiyo bastola sasa, tuchapane mikono.
Kabla bado hajamalizia kutoa maelezo, Zidu akamlukia teke lililomfanya akapepesuka na kwenda kudondokea uji uliokuwa ukitokota, akamuunguza vibaya sana. Katarina akapiga kelele, mama! Oh my God! Damn! Susan akaitika kwa mshangao uliochanganyikana na woga. Tena mbaya zaidi ulimuunguza maeneo ya mgongoni. Oh my God! Damn it. Hili jamani likichaa, yani linamchiti dem, linamchiti mke wake afu linataka kumkili. Huyu jamaa hajahudhuria vikao nini huyu? Bani wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, nisiwachoshe sana. Hii ni sehemu ya 11 au niseme ni sehemu ya kwanza ya season 2 ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Kufa Tu Hakuna Namna. Je, unadhani nini kitaendelea baada ya Katarina kuunguzwa na uji katika mgongo? Je, Zidu atafanikiwa kumkili Katarina ambaye ni mke wake? Naam. Ungana nami katika sehemu ya pili ya season 2 ya Kufa Tu Hakuna Namna. Mimi nikiwa ni Karban Ahmed ambaye unanipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Lakini yule nguli ambaye anakufanya uendelee kuburudika si mwingine ni Zuberi Musa Maruma ambaye unampata kwa namba za simu 07 59 42 76 na mwisho ni 53. Asante na chao.